Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adam Hussein, na uchambuzi wetu unamtazama rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambaye ni kama vile amemdharau rais wa Marekani Donald Trump na wala hamchukulii maanani juu ya vitisho vyake na wala haonyeshi uzito juu ya vitisho hivyo. Kwa nini rais huyu wa Urusi anafanya hivyo? Katika wiki iliyopita rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuwa Urusi ina siku 50 za kumaliza vita vyake huko nchini Ukraine, vinginevyo itakabiliwa na vikwazo vikubwa zaidi vinavyolenga nchi ambazo ziliendelea kufanya biashara na Moscow. Sambamba na hayo, alitangaza kupeleka silaha nchini Ukraine, silaha ambazo alimuuliza rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama atakuwa na uwezo wa kuishambulia Moscow pamoja na jiji la St Petersburg. Hata hivyo, rais wa Urusi hakuonekana kutetereka juu ya vitisho hivyo vilivyotolewa na rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Mnamo Julai 15, wakati akielezea hatua mpya ambayo angezitoza ushuru wa asilimia 100 nchi yoyote inayonunua bidhaa za Urusi, Trump alionya, zinauma sana, ni muhimu sana na zitakuwa mbaya sana kwa nchi zinazohusika. Vikwazo vya pili havilengi tu Urusi moja kwa moja, vinatishia kukata upatikanaji wa masoko ya Marekani kwa nchi yoyote inayodumisha uhusiano wa kibiashara na Moscow. Matokeo ya kiuchumi yataathiri minyororo ya usambazaji wa kimataifa na italenga uchumi mkubwa kama wa nchi kama vile China na India ambazo zimekuwa njia za kibiashara na Urusi. Licha ya vitisho vya kutisha, soko la hisa la Moscow linazidi kuongezeka kwa asilimia 2.7 mara moja kufuatia tangazo la Donald Trump. Thamani ya rabu ya Kirusi pia inazidi kuimarika kwa kiwango cha kimataifa. Masoko ya mafuta yanaonekana kulegea na kupendekeza wafanyabiashara hawaoni hatari zozote. Hata hivyo, kwa nini sasa rais huyu wa Urusi Bwana Putin haoni chochote juu ya kile kilichozungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump? Kwanza, rais wa Urusi Vladimir Putin kabla ya kuanza operesheni hii ya kijeshi nchini Ukraine alishafanya tathmini kubwa na ya kina juu ya vita hivi ambavyo alijua kabisa mataifa ya NATO lazima yataingilia kati, kwa sababu moja kati ya malengo ya vita hivyo ni kuhakikisha Ukraine haiwe mwanachama wa NATO, lakini pia haiunganishwi katika eneo la Umoja wa Ulaya, kwa kile alichokisema kwamba ikiwa hilo litafanyika itakuwa ni hatari kwa Urusi, na hivyo ikang'ang'ania kwamba lazima ipambane juu ya kuondoa utawala uliopo wa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ili tu amani iendelee kuwepo katika nchi hiyo, lakini pia na kuangalia sababu zingine za mzozo huo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kabla ya vita hivi ni rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambapo alifanya makubaliano na baadhi ya mataifa ikiwa ni pamoja na Uchina ambayo imekuwa na mzozo wa siku nyingi na Marekani. Moja kati ya wachambuzi wanasema kwamba huu ni mwendelezo wa vita baridi, vita baridi vilivyoyahusisha mataifa ya kimagharibi yaliyoshirikiana na Marekani, lakini kwa upande wa pili mataifa kama vile China na Umoja wa Usovieti yaliweza kukabiliana kwa vitisho nyakati hizo, lakini rais wa Urusi anaona ni yale yale yaliyotokea katika nyakati za vita baridi ambazo baadhi ya nyakati vita vya moto vilihusika, na ndicho ambacho anakiona. Alitazama katika miaka 2022 alipoanzisha vita hivyo, na moja kati ya jambo ambalo alizungumza ni kwamba alikuwa tayari kupambana na mataifa 32 ya kutoka katika NATO. Mwitikio huu uliwafanya wachambuzi kusema kwamba kile kilichosemwa na Washington na taarifa zingine zilizopendekezwa na mataifa ya Ulaya ni kwamba ni kile ambacho kilionekana miaka ya nyuma ya vita baridi. Na hata Urusi mara kadhaa imekuwa ikitishia kusema kwamba kiwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump anataka kuingilia kati vita hivi, Urusi itafanya mashambulizi mazito. Kauli hizi wakati mwingine huwa zinatolewa na rais wa zamani Dmitry Medvedev, na anaangazia zaidi katika mitandao ya kijamii kwamba Urusi haitajali juu ya vitisho vya Donald Trump na kwamba Trump hawezi kuitishia Urusi kwa namna yoyote ile anayofanya yeye. Trump aliyetishia mataifa makubwa kama vile Iran katika Mashariki ya Kati, lakini ni rais huyo huyo wa Marekani ambaye baadaye, baada ya kuona Urusi ilikuja kuingilia kati kwa kutoa ushauri mzito, ambapo Iran ilithubutu kufanya shambulizi katika kituo chake cha kijeshi cha anga huko Al Udeid nchini Qatar. Ni wakati ambapo rais huyo wa Marekani aliingia baridi na kuona hakuna wakati wa kuendelea kwa vita, kwani vita hivyo vinaanza kuyahusisha mataifa makubwa washirika wa Iran, na hivyo akaona hakuna njia nyingine isipokuwa kusitisha vita hivyo.
Jambo ambalo rais wa Urusi analitazama ni kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kwamba mataifa yote ambayo yanashirikiana na Urusi yatatozwa ushuru wa 100%. Lakini ikumbukwe kwamba BRICS tu inamtosheleza rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Lakini pia moja kati ya mipango ya BRICS ni kuachana na masoko ya Marekani, na hivyo ikiwa Marekani itakosa bidhaa kutoka katika mataifa ya BRICS ambayo inadaiwa kwamba yana idadi kubwa ya watu wengi ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na China pamoja na India, Iran, Urusi yenyewe, lakini Afrika ya Kusini na mataifa mengi katika BRICS ni moja kati ya eneo zuri la kufanya biashara. India ni moja kati ya mataifa yanayofanya biashara na Marekani, lakini sasa imekuwa na hofu mara kadhaa, lakini ni China pamoja na Urusi ambayo zimekuwa zikijenga India kwamba haitaweza kuporomoka kiuchumi, ikitolewa mifano mingi, mfano wa Urusi ambayo ilikuwa katika vita vya muda mrefu, lakini iliendelea kuinuka kiuchumi kupitia mataifa hayo hayo ya BRICS. Na hivyo China yenyewe siku za hivi karibuni, Jaishankar, moja kati ya mawaziri, walitembelea nchini Urusi na walizungumza na mamlaka za Warusi kwamba wao ni moja kati ya tegemezi la kibiashara kati ya Urusi pamoja na India, lakini ikiahidiwa kwamba haitoweza kuyumba kiuchumi mbele ya Urusi pamoja na Uchina. Na mataifa yote ya BRICS yamekuwa yakijengwa hivyo na mataifa makubwa ya Urusi pamoja na Uchina, na ndicho ambacho kinampa kiburi rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Ndani ya miaka 3, rais wa Urusi Vladimir Putin anadai kwamba katika kipindi cha vita walidhani ni Urusi ambayo itayumba kiuchumi, lakini ni mataifa ya magharibi ambayo yameyumba kiuchumi na kubadilisha viongozi mara kwa mara. Huko Ujerumani, Kansela Olaf Scholz alibadilishwa na kuletwa Bwana Friedrich Merz, lakini pia huko katika taifa la Ufaransa walifanya mabadiliko ya baadhi ya mawaziri ikiwa ni pamoja na waziri mkuu, lakini pia na maeneo mengine ya Ulaya. Ni Italy pekee ambayo haikubadilisha uongozi, lakini ni kutokana na kile ilichoamini kwamba vita hivi ni vita ambavyo kwake havina faida, na iliapa kama haitopeleka silaha nchini Ukraine, na iliendelea kunufaika na uchumi wake na kujenga uchumi wake kikamilifu. Kadhalika mataifa kama vile Slovakia pamoja na Hungary yamekuwa uungaji mkono wa Urusi katika namna moja ama nyingine, huku mataifa mengine ya Uturuki ambayo yapo katika NATO lakini pia yamekuwa ni waungaji mkono wakubwa wa Urusi. Kiufupi ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin, moja kati ya kitu ambacho anakitazama ni rasilimali alizokuwa nazo hasa za mafuta pamoja na gesi. Mataifa mengi katika Ulaya yanashindwa kukuza uchumi wake wakati huu kutokana na kukosa gesi pamoja na mafuta ya bei nafuu, ambapo sasa wanayapata kwa gharama kubwa sana, na hali ya uchumi inazidi kuporomoka katika mataifa hayo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Lakini jambo jingine ambalo linatajwa kwa rais huyo wa Urusi, kwa nini hana hofu na rais wa Marekani Donald Trump, ni uwepo wa teknolojia ya hali ya juu ya makombora ambayo anadai kwamba kama wataamua kuyatumia wataweza kuiharibu Marekani kwa muda mdogo sana. Urusi ina makombora mazito ikiwa ni pamoja na makombora ya Sarmat ambayo pia ana uwezo wa kuifikia Marekani, lakini ukiachana na yale ya nyuklia, yapo makombora mengine ambayo inadaiwa bado hayajaingizwa katika kufanyiwa majaribio, lakini kuna makombora ya hivi karibuni ya Oreshnik ambayo licha ya kwamba hayawezi kuifikia Marekani, lakini inadaiwa pia kuna teknolojia za hali ya juu ambazo zinaweza zikafanya makombora hayo kufika katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.